Ladies and gentlemen, hii leo tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2024, kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kufanya kosa moja kubwa ambalo ataishi kujutia maishani mwake. Raila Odinga aliweza kuingia ndani ya mtego ambao William Samoei Arap Ruto alikuwa amemwekea na akazungumza haya.
But I'm happy to confirm that we have had consultations, and after extensive consultations, we have agreed that a dialogue is the way forward out of the crisis that we are having today in our country. We've agreed that we give people an opportunity to be heard, to express themselves, to come out with the grievances which are actually ailing our country today, so that a lasting solution can be found. Because of restrictions of resources or limitation of resources, we've agreed that everybody else will bear their cost of coming to this meeting. But we want it to be a really very engaging conversation on the way forward, so that we deal with the fundamental issues that are affecting our society today.
Can you, Mr. President, order the Inspector General of Police, if he doesn't resign, can he remove the police from the streets? Can the army get out of our streets and back to the barracks?
Kosa ambalo Raila Amolo Odinga aliweza kufanya ni kuweza kuwaomba vijana wa Gen Z kuingia kwenye mazungumzo naye William Samoei Arap Ruto. Kumbuka kwamba kutokea mwanzo vijana hawa walikuwa wamesema kwamba hamna mazungumzo ambayo watafanya na serikali, ila tu kitu ambacho wanataka ni vitendo. William Ruto alikuwa ameshindwa kabisa na vijana wa Gen Z. Kumbuka kwamba ameweza kufungiwa ndani ya State House kwa zaidi ya wiki 3 bila ya kutoka hapa nchini na kuenda kutembea katika rubaa za kimataifa. William Ruto baada ya kuona ameweza kushindwa, akamwalika Raila Amolo Odinga kuelekea KICC, mahala ambapo alikuwa anatia mswada wa kuweza kuunda kamati ya IEBC kwa kuweza kuwachagua makamishina. Kwa hivyo akaweza kumwalika Raila Odinga, akamwalika Kalonzo Musyoka, Hassan Joho ili kuweza kumfika karibu kipindi hichi ambacho Gen Z wameweza kumfinya. Na William Ruto akaweza kuona ili awaweze vijana wa Gen Z ni kuweza kumtafuta Raila Odinga ajaribu kuwa convince vijana wa Gen Z waingie kwenye mazungumzo. As we speak right now, mtu ambaye ana trend Twitter ni Raila Amolo Odinga. Jina la William Ruto halizungumziwi. Raila Amolo Odinga ameweza kujiweka kwenye mtego ambao sijui kama ataweza kujitoa. Ni kiongozi wetu, but mtego ambao ameweza kujiweka, vijana wa Gen Z wameweza kumwambia hivi, we don't want dialogue. What we just need is actions. Because we are leaderless, we are partyless, and what we need is just actions, not dialogue. As we speak, ladies and gentlemen, the Gen Zs wameweza kuandika barua ambayo wameweza kumtumia Raila Amolo Odinga, ambapo sasa hivi Gen Zs wanamuona Raila Odinga kwamba yeye ni msaliti. Kwa sababu gani? Walianza hii movement wakitaka kubadilisha Kenya. Raila Amolo Odinga ameweza kuingilia kati. And in fact, kipindi ambapo Gen Zs walipoanza kuanzisha huu mchakato Wa kutaka kulibadilisha taifa la Kenya, waliweza kumwomba Raila Amolo Odinga kwamba wewe sasa tulia nyumbani, tuache sisi tupiganie taifa hili, kwa sababu kwa wakati mwingi umekuwa ukijitokeza na kupigania maisha ya Wakenya, lakini sasa hivi wewe tulia. But Raila Odinga akaingia kwenye mtego wake William Samoei Arap Ruto.
Agwambo, this is a message to you. Usitoke, don't come. Agwambo, please stay at home. We saw your efforts, okay? We saw everything that you did for Kenya. Now let us. We miss you, but Agwambo, please don't even come outside. Don't come outside. Tunatoka on your behalf, okay?
Baada ya Raila kuingia kwenye mtego wake William Samoei Arap Ruto, sasa hivi Gen Z wanamwambia tena aje.
Agwambo, what are we bonging with them? Like, on a serious note, what are we bonging with them? You've been bonging. Umekuwa ukido these dialogues and you know how they end. Kenyans are not ready for that again. Tunasonga, tuko 2024. Sisi tumesema as Kenyans, hakuna leader, hakuna mambo ya dialogue, because we've been doing this. They know what we want. Jameni, we have aired our issues for over 4 weeks now, over years, like from our ancestors and whatever. So they know what we're like against. So tafadhali, let's not bong again. Let's not bong. Instead, let's see implementation.
Now, after that, the Gen Zs have come out na wakaweza kuandika barua moja kali kuelekea kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ninakuomba niweze kukusomea jinsi ambavyo wameweza kuandika. Wameandika hivi: Agwambo kaa home, yani Raila please kaa nyumbani. Wakaandika hivi: Dear Raila Odinga, your decision today to stand with oppressors validates our choice for not wanting you involved in our protest from the beginning. Hiyo kanda ambayo niliweza kukuwekea hapo, unasikia wanasema hivi: hatua yako ambayo umeweza kujitolea hii leo na kuweza kumuunga William Samoei Arap Ruto mkono mwenye ameweza kututesa hapa nchini, kisha ukaweza kuomba vijana waweze kuingia kwenye mazungumzo, ni ishara kwamba na ni thibitisho tosha tangia mwanzo hatukukuwa tunakuhitaji kwenye maandamano yetu. For the first few weeks, we have fought for our rights as Kenyans online and in the streets. Dozens of Kenyans have been abducted, tortured and killed. This was not in vain. We will not dialogue with our oppressors. We want change and we want it now. Wanamwambia hivi Raila, kwa wiki 3 ambazo zimeweza kupita, tumekuwa tukipigania haki zetu kutoka online kwenye mitandao mpaka kwenye streets, barabara. Wakenya wengi wameweza kutekwa nyara, wengine wameweza kuumizwa, wengine wameweza kuuawa. Na haya hayakuenda chini. Tulikuwa tunataka Kenya yetu iwe bora. Kwa hivyo hatutaki mazungumzo na mtu ambaye anatunyanyasa. Kitu ambacho tunataka ni mabadiliko, na tunataka mabadiliko sasa hivi. Wakaendelea, we will not allow you to hijack our movement to satisfy your political greed. You do not speak for us, and today you have shown that you stand with the thieves and the killers. We will not be silenced. Wakamwambia vizuri hivi, Mheshimiwa Raila Odinga, tunakupenda lakini hatutaweza kukuruhusu uweze kutusimamia. Hauongei kwa niaba yetu, na hivi leo umeweza kuonyesha msimamo wako wazi kwamba wewe unaunga wezi pamoja na wauaji mkono katika taifa letu la Kenya. Wakaendelea, we will drill this swamp with you in it. This is not business as usual. We are partyless, we are tribeless, And most importantly, we are leaderless. We are the new opposition. Wakamaliza hivyo wakamwambia hivi, Mheshimiwa Raila Odinga, hatutaweza kukuruhusu uweze kuchukua muungano wetu sasa ambao tuliweza kuanzisha, alafu wewe ingilie kati. Tulia, tuweze kuleta mabadiliko, hatutaweza kuruhusu utunyamazishe. Wakamwambia kwamba tutasonga ili mbele na wewe. Wakamwambia kwamba hatuna chama, sisi sio wa kabila na hatuna kiongozi. Wakamwambia sisi ndio viongozi wa opposition wapya. Unajua nini, ladies and gentlemen? Hata mtoto wa Raila Odinga mwenye anaitwa Raila Amolo Odinga Junior ameweza kujitokeza na kukinzana na msimamo wa baba yake Raila kwa kuweza kutaka vijana wa Gen Z waingie kwenye mazungumzo. Saa chache tu baada ya Raila Odinga kuweza kuzungumza yale, vijana hawa ama kijana huyu wa Raila mwenye anaitwa Raila Odinga Junior alikuja kwenye mitandao ya kijamii akaandika hivi kwenye post ambayo imeweza kuangaliwa na zaidi ya milioni 1.1 watu. Everybody is an individual. Please. Even people with the same exact names. Akawaambia hivi, kila mtu hapa nchini yuko na maoni yake. Hata kana kwamba tuko na majina ambayo yanafanana, kila mtu ako na msimamo wake. Ishara kwamba ameweza kupingana na yale ambayo mzee Raila Amolo Odinga ameweza kuzungumza. Unanielewa? But ladies and gentlemen, Raila Odinga ameweza kuingia kwenye mtego ambao hataweza kujitoa. These Gen Z's, they don't want what we call dialogue because we are partless, we are leaderless, we are tribalist. So kama anataka mazungumzo, tuende sisi wote milioni 15 youths kwa mazungumzo, because we know there is what we call betrayal in discussion. We don't want dialogue. Vijana hawa wakaweza kumwambia hivi, do we need a dialogue to arrest killer cops? No. Vijana hawa wakaweza kumwambia hatuhitaji mazungumzo ili tuwakamate wale maafisa wa polisi wenye waliweza kuwaua wenzetu kipindi ambapo tulikuwa tunaandamana. Kitu ambacho tunataka ni actions. Hatutaki mazungumzo, those killer cops waweze kukamatwa. Hapana, we just need actions. Wakamwambia hivi, do we need a dialogue to sack corrupt government officials? No, Mr. Ruto, hatuhitaji mazungumzo ili uweze kuwafuta akina Oscar Sudi, uweze kuwafuta akina Mithika Linturi, uweze kuwafuta akina Onesimus Kipchumba Murkomen, the corrupt leaders. What we want is actions. Ishara kwamba hawataki mazungumzo. Mambo yamechemka. Alafu wakaendelea hivi, do we need a dialogue to audit the public debt? Hapana. Je, tunahitaji mazungumzo na serikali ndiposa waweze kukagua ile hesabu ya madeni ambayo Kenya tuko nayo kweli? Hapana. Hiyo tu ni serikali iweze kujicommit. Vijana hawa wakaendelea hivi, do we need a dialogue to post medical interns? Tunahitaji kweli mazungumzo kwa hii dunia ndiposa wale madaktari ambao wamekuwa wakilala nje ya Afya House waajiriwe in a permanent pensionable way? Hapana. Wakamaliza hivi, do we need a dialogue to end incompetency in this government? No. Tunahitaji mazungumzo kweli tuweze kumaliza wale viongozi wote ambao hawajui kufanya kazi? Hapana. Wacha nikuambie ladies and gentlemen, vijana wa Gen Z wameweza kumkasirikia Raila Odinga kutokana na hatua ambayo aliweza kuchukua kumsupport Rais William Ruto, kwa sababu vijana hawa walikuwa wamembana, walikuwa wamemfinya William Samoei Arap Ruto mpaka hakukuwa anapumua. Ilikuwa imebaki tu kidogo wamtoe mamlakani. Sasa Raila Odinga ameweza kuingilia kati. As we speak, Ukienda upande wa Twitter, William Ruto is not trending. The person who is trending is Raila Amolo Odinga, kutokana na hatua zake za kuweza kumuunga mkono William Samoei Arap Ruto. Barua nyingine ambayo naomba nikusomea haraka ambayo imeweza kutoka ikiwa imejumulishwa na akina mama pamoja na akina baba zetu inasomeka hivi: The young people of the Republic of Kenya press release. We would like to express our collective frustrations and disappointment with the current state of affairs. Mnabo haki. Our generation stands united, not under a leader, political party, or tribal banner, but under a shared vision of progress, accountability, and tangible actions. Unasikia hapa hivyo? We have observed with growing concern that our pleas and demands for real change have been met with indifference or adequate response, despite our repeated attempts to engage constructively and bring attention to pressing issues. The necessary actions have not been taken. Hadi tunawatag kila mahali. Kai. We the youth of nation are no longer content with mere dialogue or promises. Our issues require immediate and concrete actions. We represent a generation that values results over rhetoric. Our stance is clear. We are leaderless, partless, and tribalist. Our allegiance is to the future of the nation, and we demand that our voices be heard and our concerns be addressed with the urgency by deserve. We urge you to recognize the seriousness of our demands and take prompt actions. Our patience is wearing thin, and our resolve to see meaningful change is stronger than ever. Leaders, leaderless, Gen Z and millennials. So, nasikia, ladies and gentlemen, the Gen Zs are not happy with Raila Odinga's actions. Unanielewa? Ya kuweza kuungana na the oppressor. Kisha akaweza kuwataka vijana wa Gen Z waweze kuingia kwenye mazungumzo. Nimekuambia kwamba William Ruto alikuwa ameshikwa. Lakini je, do you support the dialogue or you reject the dialogue? Ninaomba niweze kupata wazo lako.